That, as I said, this project is supposed to take 150 million, and so far we have raised 50 million that we have used to put it up to that level. And because we were also raising now, we have raised about 15 million up to yesterday. Again, as we were preparing for your coming, but because you have come kigafla, we believe that whatever God now gives you, because you have known our balance, you can tell us now how to go on.
Why is it so hard?
Bishop, for us to make our contributions to the church, to the construction of the church. And I want to tell you that we are not giving the money to the bishop. We are giving to God. The church does not belong to the bishop. The church belongs to us as Christians. The bishop is, his vision is to have this church, but he will leave it behind for the use of the coming generations of Christians here in Bondo. And therefore, as we give, we must know that we are giving to God. Si ndio? So karibuni sana. Nafikiri sijui tutaanza namna gani. Kwanza Bishop, ulinieleza ya kwamba kuna plot kidogo hapo. Kulikuwa mtu anajenga lakini amesema anaweza kuuza kwa kanisa lenu. So nimekubaliana na Opiyo Wandayi, mimi nitapangana na yeye, mimi yeye na rafiki moja mbili, hiyo sehemu hiyo tutalipa. Yeah. Yeah. Lakini sasa Bishop, uko tu na jukumu moja ya kufanya. Bishop, mimi na huyu Opiyo tutaenda kutafuta pesa na rafiki yetu moja mwingine. Wewe kazi yako ni kunegotiate na hiyo mtu ikuje 5 million. Sasa wewe enda fanya ya negotiation, sisi tutafute pesa 5 million tutalete, si ndio? Bishop, tumegawana kazi namna hiyo. Yes, very good. Kila mtu afanye sehemu yake, na kazi ni kazi. Haya, sasa mumesikia inahitajika pesa ngapi? 100 million. Kwani mlikuwa mnafikiri mimi ndio nilikuwa naambiwa? Si ni nyinyi? Haya, leteni pesa tujenge kanisa. Yes. Nafikiri Bishop, wacha mimi nianzishe. Mimi nitatoa milioni 20 ya kusaidia. So I'll give you some 20 million. Mutang'ang'ana. Alafu party leader wetu ndio atafuata. Party leader kuja sema kitu. Unajua sasa, kwanza wewe ni Muanglikana na ulikuwa unaniambia hii ni kanisa yako ya nyumbani. Very good. Tupigie party leader, amesema yeye atatoa shilingi milioni 3. Pigeni makofi. Thank you very much, bwana party leader. Very good. Haya. Chairperson of the largest party. Haya. Mama Gladys Wanga, governor wetu wa Homa Bay na chairperson wa chama ya ODM, karibu niseme UDA. Haya, ametoa shilingi milioni 1 na tayari ameweka kwa account. Haya, Waziri Opiyo Wandayi, lazima utoe kitu. Shilingi ngapi? 2 million. Pigeni makofi. Waziri Kabogo tayari alisema atatafuta milioni 1 atatumana. Very good. Haya, huyu kijana Sam Atandi ambaye ni chairman wetu wa budget, pia yeye atatoa shilingi milioni 1. Bas, Raymond Omolo, hata yeye. Okay, PS, hebu PSS wasimame. Kila PS hapo wamesema PSS wanne, kila mmoja wao atatoa shilingi 100,000, that is 400,000, na Omolo shilingi milioni 1, that is 1.4 million. Asante sana. Thank you very much. Haya, sasa nani anafuata? Hawa wadosi, wabunge, kujeni, kujeni, kujeni. Kujeni. Huyu anaitwa Japheth Nyakundi, treasurer wa chama ya ODM. Hapana, UDA, sorry. Shilingi 200,000. Bwana Jared Okello kutoka Nyando, 100,000. Mama wetu, Mama Ruth Odinga, 100,000. Ehe, seneta wetu wa Homa Bay, Bwana Kajwang', 100,000.